Watu wanne wameuawa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita katika matukio tofauti likiwemo la wanawake wawili kucharangwa mapanga huku mmoja wao akinyofolewa sehemu za siri. Mkuu wa wilaya Nyang'hwale Jamhuri Wiliam amesema tukio la kwanza lilitokea katika kijiji cha Nyabulanda alfajiri ya Januari 16 wakati mwanamke huyo akiwa shambani kwake. Mkuu huyo wa wilaya amemtaja aliyenyofolewa sehemu za siri kuwa ni Bigile Mweshemi mwenye umri wa miaka 53 kutokana na mgogoro wa kifamilia na imani za kishirikina. Amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na hadi sasa watu watatu wanashikiliwa, ila ndugu wa karibu aliyekuwa na mgogoro wa shamba ametoweka na wanaendelea kumsaka kwani ndiye anayedaiwa kuwatuma wakata mapanga. Mwingine ni Melesiana Shija mwenye umri wa miaka 70 wa kijiji cha Nyugwa aliyeuawa kisha mwili wake kutelekezwa. Katika tukio jingine, watu wawili wameuawa na wananchi wenye hasira katika kijiji cha Bukungu wilayani humo baada ya kuvamia nyumba za watu usiku kisha kupora na kuwabaka baadhi ya wanawake. Akizungumzia tukio hilo, Jamhuri amesema usiku wa juzi kundi la kati ya watu 8 hadi 10 walivamia vibanda vya biashara na nyumba za watu na kupora vitu ambavyo thamani yake haijajulikana pamoja na kuwabaka wanawake wawili ambao tayari wameelekezwa kwenda hospitali kwa vipimo na matibabu. Amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na taarifa zaidi zitatolewa na kamanda mkoa wa Geita Safia Jongo, ambaye juhudi za kumpata hazikuzaa matunda kwani hakuwepo ofisini na hakupokea simu yake.